Baada ya sakata hili kubwa la Diamond Platnumz kuenea, hatimaye tumempata dada mkubwa wa Diamond Platnumz ambaye ni Queen Darleen. Queen Darleen kama tunavyomjua kwamba huyu dada huwa mara zote anaongea uwazi na ukweli, hana mambo ya kupindapinda, sio kama Esma Platnumz. Huyu ni ananyoosha kwamba kuna 1, 2, 3. Hebu basi tuone, tumuangazie huyu bibie Queen Darleen. Queen Darleen bwana ameweza kufunguka na kusema kwamba swala la Diamond Platnumz kuweza kuoa kama familia tunalifahamu, ila kwa upande wetu tuliweza kumzuia Diamond Platnumz, lakini hakuweza kuzuilika kutokana na upendo ambao aliokuwa nao kwa bibie Zuhura. Lakini kitu kikubwa ambacho kilichokuwepo ni sisi familia kumuona kaka yetu anaingia kwenye matatizo makubwa ambayo hayaelezeki, na ndio maana tulikuwa hatuhitaji hiyo ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na mrembo Zuchu. Lakini hatukuwa na nguvu kubwa kwa Diamond Platnumz kutokana na yeye kwa upendo ambao aliokuwa nao kwa bibie Zuhura. Issue kubwa ni hivi, Zuhura aliweza kumwambia Diamond Platnumz, mimi nahitaji unioe, kuchezeana hivi kila siku nimechoka. Lakini Diamond akamwambia subiri, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. Lakini bibi huyu kaona kusubiri issue sana, moja kwa moja alienda kwa shehe na kumueleza, mimi binafsi nimechoka kuzini na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi tuna miaka takribani hata 8 9, lakini mwenzangu bado anataka tuendelee kuzini. Hichi kitu mimi kwa upande wangu hapana. Ndipo Mufti akampigia Diamond Platnumz akamwambia njoo nyumbani kwangu haraka. Walipofika tu ni mwendo wa ndoa basi, lakini ile swala zima ya yeye Diamond Platnumz kukubali kwamba yes, hapa naenda kufunga ndoa, hicho kitu hakipo. Kwa hiyo ni kama ile ndoa imefungwa kwa kulazimishana, na ndio maana hata talaka iliweza kutoka kwa haraka sana. Hayo bana ndo maneno ya bibie Queen Darleen akiweza kufunguka. Lakini Queen Darleen aliweza kuulizwa na akasema kwamba mbona inasemekana kwamba ile ni ndoa na sio kwamba akashapewa talaka. Akasema hicho kitu hakipo, sisi kama familia tunafahamu na hakuna mtu ambaye anayempenda Zuchu akatokea akamuongelea vibaya. Ukweli uliopo ni kweli waliweza kufunga ndoa, lakini ndoa hiyo kwa sasa hivi hakuna, na Zuhura aliweza kupewa talaka 3. Alidai talaka moja, alipewa talaka moja akaikataa, talaka la pili akaikataa, Zuchu mwenyewe akadai talaka 3 ili asiweze kurudi kwenye maisha ya Diamond moja kwa moja. Lakini pia bibi huyu aliweza kueleza kwamba alimuona mama yake ambaye ni Khadija Kopa, naye ameweza kufunguka kwamba akimpatia hongera mwanae ameweza kuolewa. Mimi nasema yeye anataka tu kuwaweka watu sawa, ila uhalisia mtoto wake alishaweza kupewa talaka muda. Kiukweli Zuhura ni binti mzuri, ana heshima, lakini sijajua haya mambo yanatokea wapi. Kama familia hawamuhitaji, ila kwa upande wangu mimi naona ni mwanamke ambaye anafaa, ni mzuri hivi yani, lakini sijajua hizi changamoto zote zinatokea wapi. Tukirudi katika upande wa comment moja kwa moja, kuna watu wengi wameweza kucomment maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na hili swala zima la bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz pamoja na Zuhura kuweza kuoana ndoa ya kimya kimya na kuweza kuachana hadharani. Wengi wameweza kusema unamtetea sana kaka yako Diamond Platnumz, lakini yule ni mfujaji wa mapenzi. Wengi wanawake wameweza kuwachezea na kuacha dilema. Unafurahiwa na kitu ambacho anachokifanya kaka yako. Na huyu mwingine akafunguka akasema Zuchu naye atakubali vipi kuweza kufunga ndoa ya watu wawili tu pamoja na shehe? Hivi kweli hata akienda mahakamani cheti chenyewe cha ndoa hana. I said dadangu, hapo ndipo alikoweza kubugi. Mwingine akasema Zuchu baada ya kuolewa aliona ameshamaliza maisha, hawajui wanaume vizuri. Au pole dada, hiyo ndio shida ya kuweza kumng'ang'aniza mwanaume kuweza kuishi naye au kufunga naye ndoa. Na kuna huyu mwingine akafunguka akasema inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Zuhura atapata mwenza wake wa kufanana naye na maisha mengine yataendelea. Na kuna huyu mwingine akafunguka akasema Mwenyezi Mungu akutie nguvu sana Zuhura, naamini kila kitu kitakwenda kuwa sawa. Bwana, hizo ndo comment za mashabiki tofauti tofauti wakitoa ushauri wao na wengine wakikomandi kuhusiana na hicho kitu ambacho kinachoendelea Huko nchini Instagram. E bana, nikusihi tu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa Bizoza Media, basi naomba nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Naomba nikutakia wakati mwema na siku njema.